Katika siku za karibuni kumekuwa kuna uvumi mwingi umeanza kutanda kuhusu hatima ya mchezaji wako Mohamed Hussein. Sisi tunamfahamu kama Shabalala, wengine wanamfahamu kama Zimbwe, kwa sababu mkataba wake unaonekana kama unafika mwisho. Vipi hatima yake? Amekwisha pewa mkataba mpya na Simba au lipi linaendelea kwanza baina yeye na klabu yake kabla ya kuzungumzia kama kuna ofa nyingine?
Yes, kama ulivyosema mkataba unaelekea mwisho, kwa maana ya mwisho wa season hii itakuwa mwisho wa mkataba wake na Simba. Lakini Simba yes walituita na kuonesha interest kwamba wana dhamira ya kufanya extension. Lakini kwa maana ya kuiongelea biashara yenyewe hapana, bado hatujaiongelea kabisa.
Auoni kuna athari, kuna wasiwasi unazidi kutanda kwa mashabiki wanavyokusikiliza, kwa sababu kuonyesha nia ni jambo moja, lakini dakika za majeruhi hizi labda kutakuwa kuna ofa kutoka kwenye klabu nyingine kubwa za ndani au za nje. Unazo mkononi?
Unajua sisi kama sisi hatuwezi kwenda kupush for mkataba mpya. Unaona eh? Kikubwa kama walionyesha interest ya kufanya extension wangetuita mapema tungemaliza. Lakini kwa maana ya kuwa interested na vilabu vingine, yes, kuna clubs ambazo kimsingi zimeonyesha interest, ingawa biashara kamili still pia haijaongelewa bado.
Kuna ofa kutoka ndani? I mean, kuna ofa kutoka katika timu za ndani ya Tanzania
Hapana, hiyo bado.
na ofa kutoka nje?
Yeah, nje zipo offers tayari.
Yeye Zimbwe ukiongea naye nini dhamira yake haswa, kucheza ndani au anajisikia wakati umefika sasa akajaribu nje?
Zimbwe ni mchezaji ambaye yuko very flexible kwa maana ya targets ambazo waga tunaweka, kwa maana ya performance wise na financially, yeye hajawahi kuona hasara ya kukataa ofa ya ndani against ya nje, kwa maana offers ambazo tayari zilishakuja before.
Yeah.
Watu ambao hawajui pesa ama offers ama mkataba ambao Zimbwe alikuwa nao Simba ni mkubwa ukilinganisha na mikataba mingi ya hiyo ya nje tunayoongelea, unaona eh? Kwa hiyo hakuona maana ya kwenda nje wakati hapa ndani alipata mkataba mzuri, mkataba mkubwa ambao kimsingi mchezaji yoyote angeota kuupata. Lakini still hata extension ijayo ama contract yoyote ya nje ya Simba ijayo, reflection yake itakuwa mambo hayo hayo kimsingi, kwa maana ya muda wa kucheza probably awe anapata wa kutosha, lakini pia financial wise mkataba uwe mkubwa, mkataba uwe mzito, uwe wa thamani kubwa. Kwa maana ya interest yake yeye ameonyesha kuwa na interest na klabu yake kwanza, lakini pili yuko tayari kwa changamoto mpya endapo ikitokea ofa ambayo yeye mwenyewe ataridhika.
Carlos, umekuwa ukifanya kazi na hawa wachezaji sasa hivi ni kwa muda mrefu. Kumekuwa kuna malalamiko mengi sana kutoka kwa mashabiki ambao wamekuwa wanasema kuna wachezaji wana viwango vikubwa sana ndani ya hizi timu zetu hasa kubwa, wachezaji wa kizawa, lakini wanapokaa mezani na hizi klabu bado mishahara yao ni midogo au signing fee, tofauti na wachezaji wa nje ambao hata huwa wanawazidi viwango.
Naam.
Wewe unawasimamiaje wachezaji wako hasa mchezaji kama Zimbwe?
Edo, mimi katika vitu ambavyo inawezekana kinamna moja au nyingine tunapishana na baadhi ya vilabu vya ndani ni jambo hilo, unaona eh? Na yote haya yanatokana na policies zao ambazo kimsingi wameziweka kwenye vilabu vya ndani. Kuna policies ambazo zina guide limit scale ya mshahara au signing on fee ya mchezaji wa ndani na wa nje. Kuna viwango mchezaji wa ndani hata akiwa katika performance ya aina gani, according to policies ambazo zipo kwenye scale zao hawezi kwenda beyond, unaona eh? Kwa hiyo moja ya changamoto ambayo sisi tumekuwa tukipigania sana ni vitu kama hivyo.
Kwa nini wachezaji wetu hatuwa scale kwenye mishahara ama kwenye signing on fees ambazo kimsingi zinawafavor zaidi foreign players, unaona? Lakini namshukuru Mungu, mimi wachezaji wangu baadhi, kwa mfano Bakari Mwamnyeto, kwa mfano Kibu Dennis, kwa mfano Mzamiru Yasin, tumeweza kunegotiate vizuri, tumekubaliana na clubs na hapa tunavyoongelea viwango vyao vimeenda beyond scales za local players. Kwa hilo kweli nashukuru, lakini as I said before, kuna policies ambazo ndio zina limit hivi viwango, no matter how the performance ama work rate ambayo mchezaji wa ndani atafanya, lakini mwisho wa siku kuna policies ambazo zinatengenezwa na bodi ya wakurugenzi, lakini pia na kamati za utendaji.